Thank you so much. Welcome jioni ya leo kwa ajili ya kikombe ya chai leo mahali hapa ndani ya APGM TV Kenya, mahali ambapo tunapatana kila mtu ambaye anayemtamani Yesu Kristo na pia kuombea viongozi wa Kenya. Kuombea viongozi wa Kenya. Haijalishi unatoka wapi, uko na wapi. Ninaomba leo tunapoongea hii mambo mawili katika chai, katika meza hii, mambo ya ukabila na kufikiria kwamba sana sana tuombee viongozi. Tusipoombea viongozi tuko mahali pabaya. Niko na waheshimiwa hapa na watumishi na pia ni vijana katika serikali yetu ya Kenya kwa maombi mazuri. Huyu jina lake unaitwa nani baba?
Huyu anaitwa Nyamanyara.
Eh?
Huyu ni Nyamanyara mwenyewe toka kule Nyamira.
Nyamanyara mwenyewe. Karibu sana ndani ya APGM TV.
Na nimekubali sana kufika kwa hii studio na nimeona imepambwa vizuri sana maridadi. Na ninaona kesho umepanga mkutano mkuu. Naona wale mapastors mimi naheshimu hii Kenya wako hapa. Naona mama yangu Rebecca Thomas.
Ndio huyo.
Naona ndugu yetu mkubwa Douglas Otiso.
Douglas Otiso, Feni Kerubo, Papa Tomaso, Mama Africa.
Naona Feni Kerubo muimbaji mkubwa. Ninaona waimbaji wakubwa sana hapa. Na mimi naomba Jumapili watu wote wakuje kuangalia viongozi wakubwa wa kanisa wanakuwa na mapizo na tutabarikiwa sana.
Amina.
Asante.
Thank you so much. Huyu ni Eric ambaye Nyamanyara ako, yeye ako pale town akifanya kazi pale town center Nairobi, pamoja na ndugu yetu ambaye ni Sakaja. Wote wako pale, ni viongozi wetu, tuwaombee. Kuombea viongozi ni kitu kizuri, si kuua, sio kuwapiga, kuwaombea. Maana leo hii tutoe ukabila, tufanye kazi ya Mungu. Niko na mwingine hapa naye anajulikana kama jina namna gani ndugu yangu?
Kwa majina ni Pius Onderi.
Pius Onderi. Karibu sana ndani ya APGM TV.
Asante.
Asante sana. Niko na mwingine pale ambayo yuko very busy, naye wacha aseme.
Haya, na mimi kwa majina ni Douglas Nyakundi, rafiki mkubwa wa Apostle Geoffrey wa siku mingi na mmoja ambaye anapenda mambo ya Injili. Na nafurahia sana ninapoona tukikutana hivi, tumekutana kama kwenye hii meza tukiongea mambo ya Mungu, hasa mpango huu ambao umepangiliwa hapa na wa viongozi wengi wa kanisa na waimbaji na mapasta wengine. Ni furaha sana tunapofanya kazi kuita wengi wakuje kumpokea Mungu.
Amen.
Asante sana, shukuru sana.
Hallelujah. Thank you so much. Mimi Mtume Geoffrey, kile kitu ambacho napenda sana ni kuombea viongozi. Usipoombea kiongozi, wewe unasema sijui politics kanisani. Sisi hatujalete any politics, tumelete ibada ya kuombea viongozi. Tunapoombea viongozi tunamaanisha nini? Wengine mlikuwa mnatazama pale, leo mnatazama ni APGM anniversary, lakini kuna jambo moja ambalo limekuwa sisi tunaliangazia sana. Tuliona pale State House kuliingiwa na ndege mingi sana, ndege mingi. Na ikawa wengine hatuna unabii juu ya zile ndege. Lakini leo nataka kusema kwamba kuna unabii kwa zile ndege. Zile ni baraka, ile ni message ambayo imepelekwa kwa rais wa Kenya. Ni baraka na ni message. Na ile message ambayo ukisoma katika Zaburi 79 mstari wa kwanza. Tusije tukafanya lile jambo ila Mungu akakasirike. Kuna nyakati zinafika, wale tunafika pale tusome hiyo, utaona mambo kama haya. Zaburi 79 mstari wa kwanza ufike ule wa tatu. Mmeona mafuriko? Maana rais wetu wa Kenya, zile ndege kabla ziende pale ama zilipofika pale, kuna message ambayo mliona, mmeona mafuriko. Lakini kwa ajili ya maombi yale mafuriko yametulia, sasa tuko salama. Naona mvua ni kama imeenda. Bwana Eric Nyamanyara, unajua wewe uko na inti sana ya maombi ya kuombea viongozi. Unatamani tuombee viongozi namna gani tunapofanya hii anniversary ya APGM TV ama Spap Media Records? Maombi gani unataka iombewe kwa viongozi wa Kenya?
Kitu ya kwanza pasta, mimi na ombi langu kubwa sana uweze kuombea nchi yetu ya Kenya.
Tuombee nchi ya Kenya.
Kwa nchi ya Kenya ukiangalia imekuwa na shida sana. Na sio ombea viongozi wetu wakubwa kama gavana wangu wa Nairobi County, Nairobi, kwa sababu gavana unajua yeye ndiye ametushikilia hii Nairobi.
Yes.
Na ukiangalia mvua imenyesha juzi, imeweza kuchukua watu wengi sana. Na wengine wanalaumu gavana, Na gavana hana makosa.
Na gavana si yeye mvua ananyesha.
Na mgavana anaendelea kung'ang'ana. Hata juzi mumeona mwaka jana ameandika watu wengi sana. Environmental ameandika watu wengi sana. Na wale watu wameandika pale sio mandugu zake, madada zake. Na magavana wale wametangulia kutoka nyuma. Hakuna gavana ameandika watu permanent and pensionable pale. Yule ndio mtu wa kwanza kuandika pale.
Governor Sakaja.
So mimi ninaomba umuombee sana. Na waombee sana ile county assembly yetu mahali inakuwa. Na uombee Mheshimiwa Speaker wa County Assembly, Mheshimiwa Speaker Ken Ng'ondi. Najua Ng'ondi na yeye ametulea sana.
Ken Ng'ondi.
Na ukikumbuka hii Embakasi sio kama Ng'ondi, wengine tungekuwa tumesahaulika kitambo sana.
Kabisa.
So mimi naomba uombee Ng'ondi na uombee gavana wetu Sakaja, na watu wengi waache kumtupa mawe. Because hata mkimtupa mawe na yeye anaendelea kujaribu vile atafanya, na uombee nchi yetu ya Kenya. Lakini pasa kama nyinyi waombaji sana, hii maneno ya State House imekuwa juzi, ilikuwa shida gani?
Thank you.
Najua nyinyi watu wa kiroho sana.
Mambo ya kiroho huwa tukisema kwa watu hawezi wakaamini, maana nataka kuona physical. Mambo ya State House inastahili tuombee kiongozi. Unajua kiongozi anapofanya kazi kila wakati anakosolewa, ama tuseme advisor wake rais, advisor wake angekuwa anamwambia mambo iko hivi, advisor wake angesaidia rais wetu wa Kenya. Yale mambo tunayaona pale, kama vile mambo yanafanyika, huyu anaenda nyumbani, wale ndio wanaleta hii mambo yote. Maana wakati unapomtoa mke wako kwa nyumba, mke wako akienda, hata kama ulikuwa hujanunua umenunua uva, atasema kwa nyumba yako una uva. Sijui kama unajua hiyo kitu.
Hii ni kweli kabisa.
Mke wako atasema una uva. Lakini siku ile tu ule mke wako atarudi tena kwa nyumba, atasema alikuwa na uva. So ile kitu mimi ningesema kwa government yetu ya Kenya, tumeona zile ndege zilikuwa State House zililete ujumbe, na ile ujumbe ililete si ujumbe mbaya vile. Unapoona ndege kuna mambo ambayo Roho wa Mungu anataka kuthibitisha pale. So ndipo tumeambiwa kutoka Ikulu pale kuna uongozi ambao unastahili maombi. Na ule uongozi uko State House unastahili maombi kwa sababu kuna vita State House pale. Kuna watu wamekuwa panya za State House. Kuna mtu ako pale, yeye kazi yake anataka vile atakuwa panya ya kula nguo za State House. So ukiangalia pale State House, mimi naweza sema kwamba pale ni vita inapiga rais. Rais tangu aingie kwa uongozi leo, niseme Eric wazi, lakini msinipige mawe. Rais wetu William Samoei Ruto alisema sera zake zote. Leo nikuulize kama wewe uko karibu na Sakaja, uko karibu na Governor Ken Ng'ondi, uko karibu na hao watu. Mimi leo nikuulize swali. Rais wetu wa Kenya aliuza sera zake zote. Alisema hivi, atalete gari ya stima. Umeona gari ya stima ama hujaiona Kenya?
Iko.
Rais akasema sera zake, akasema nitawaletea pikipiki ya stima ili kupunguza uchumi. Ameleta pikipiki ya stima ama hajaleta?
Iko.
Rais wetu wa Kenya William Samoei Ruto akasimama kabisa akasema, wamama nitawatoa kwa soko za kunyeshewa, nitawajengea soko. Rais wa Kenya amejenga soko. Kumaliza soko kuzifungua, alipigwa kiatu. Kweli ama uongo?
Ukweli.
Sasa rais amefanya, mmemkataa mapema. Rais atafanya maendeleo gani kama anafanya mnamkataa? Tutafanya nini sasa?
Itakuwa ngumu kwa Kenya.
Maana Kenya hamujaona hawa ambao tuko na opposition leo. Opposition leo iache kitu kinaitwa tribalism. Wafanye, wauze sera zao, wapewe kura na sera zao. Wasimpige kiongozi ambaye ako kwa uongozi. Naona hii mambo ikifanyika hivyo tu, State House itapona. Ama yule ataingia State House atapona. Wasipigane, wasipigane kwa ukabila. Yule asitafute wale, yule asitafute huyu, waseme huyu ako na goons. Mimi niliona vile watu wamepigwa. Na vile watu wamepigwa, wengine wakijaribu kutaja one term ni vita, wakitaja two term bado ni vita. Kwa hivyo mimi naweza sema kwamba yale mambo ya State House ni maombi yanahitaji. Wapate a strong prophet, a strong man of God. Sio yule atapewa pesa. Nabii ama muombaji atakayeombea State House ni yule ambaye ako na macho ya kiroho. Lakini mimi leo hata nikiambiwa niende kuombea State House, watasema kwamba hapana, Apostle ni mdogo, hatumjui. Kama wale wananijua, kama nyinyi ndio mnaweza sema wenyewe yule jamaa huomba.
Lakini unajua wale wako na pesa ndio wanatumwa pale. Ashua ukiangalia kama hii mtaa mahali umeweka kanisa, kuna wengine umeombea, wengi wamekuwa viongozi. Mimi nahakikisha kuna wabunge more than 3 Niliona last election uliwaombea na baadaye ni wajumbe wako sahihi.
Yeah.
Lakini hiyo sio maneno. Mimi ninaomba gavana wa Nairobi, mahali anatusikiza na mahali anatuona, sisi tunampenda. Kwanza wale wanataka hiyo kiti ya gavana, kwanza watuulize kwanza. Gavana amefanya kazi. Ile kazi amefanya na kuandika watu environmental permanent and pensionable. Kidera amekuwa hajafanya hiyo kazi.
Kweli.
Songa amekuwa pale hajafanya hiyo kazi. Gavana Sakaja na Mheshimiwa Speaker Ken Ng'ondi. Ken ndiye amepitisha sheria bunge, sikaruhusu gavana akaandika watu permanent and pensionable.
Very clear.
So mi naomba na yule Speaker Ken tunamuomba akuja hapa Embakasi mahali ananisikiza, na ninaomba watu wa Embakasi South. Kiongozi ni yule ameshafanya kazi, mmemuona na macho.
Kabisa.
Ken Ng'ondi ameonekana ile miswada yote amepitisha bunge, ndiye imefanya gavana Sakaja akakuwa na time na akaandika watu permanent and pensionable pale environmental na wengi. Na tunaomba hii siku ya Jumapili, naona mtumishi wa Mungu anataka kufanya maneno pale. Ninaomba Mheshimiwa Sakaja, Mheshimiwa Ken Ng'ondi, mahali mnatuona. Sisi tumetembea hapa siku ya leo na tumeona ile maneno imepangwa hapa, ni maneno kubwa sana. Mkuje Jumapili na mutulie kanisa, na huyu pastor amekaa hapa ni pastor ako na neema kubwa. Yale maneno atatamka pale ile siku ya Jumapili, sisi tumeshahakikisha, kama mimi nimeshahakikisha wabunge more than 3 aliombea 2022 saini wabunge na wako na wanajijua. Na Mheshimiwa Kimondo, tunakuomba Jumapili ukuje kanisani na ma MCAs wote wa Embakasi South 5 wards. So yangu nitasema Jumapili tupatane pale na tuweze kufanya nyumba ya Mungu ionekane na hii studio ijulikane sana. Na mtu yeyote anataka kuongea maneno yake akuje kwa hii studio. Nimeona wengi wamekuja hapa, waimbaji wakubwa wakubwa, kuna neema kubwa sana Pastor, na Mungu akubariki.
Amina Baba.
Asante.
Thank you so much. My viewers, wherever you're watching me from, this is Apostle Geoffrey. I love God as my personal savior. I have all my friends on the inside. These are Studios Pub Media Records. I just welcome another young gentleman by the name Onderi. Onderi, by the way, sometimes I see you. When I see you, I see God. Hallelujah. Sometimes from Spam Media Records, I just record about this man who is called Onderi. Onderi is a long time you know me.
Yes.
And I today that we are here because of Spam Media Records. How do you just emphasize about Spam Media Records?
Kwangu mimi nasema ni shukrani.
Yes.
Umetukaribisha kwa studio yako na tunasema Mungu ni mwema.
Yes. Yes.
Umetoka mbali, uko mbali na unaenda mbali.
Thank you. Yes. May God bless you.
Sasa tumeona umepanga crusade ya kesho, hii anniversary yako umepanga.
Yes. Yes.
Tunaomba Mungu akushikilie kwa yote ambayo utakayoyafanya, wacha yawe ya manufaa kwa Wakenya na kwa watu na watumishi wote wale ambao umealika.
Thank you so much. Yes. Yeah. Amen. Thank you.
Tunaombea waombee Kenya ili tuendelee kusonga mbele.
Yes. Yes.
Kwa hayo machache, shukrani.
Thank you so much. My viewers, wherever you are, this is Apostle Geoffrey from Spam Media Records. We welcome you to anniversary where you can see all the people here. I see this man we call Dr. Ezekiel Mutua, the MPS Chief Executive Officer, the Chief Executive in MCSK. From MCSK to Spam Media Records in our studio. We love our board member in MCSK, Ezekiel Mutua, a man whom I love too much from Ukambani, a man who loves everyone in Kenya, is the director from the director from MCSK Music. I have another young gentleman, is a man of God actually, from SDA member. Is a SDA, is a singer, is a choir member by the name Nyakundi. Welcome, Nana Spam Media Records. Welcome.
Yeah, thank you so much. Nashukuru sana kwa nafasi hii tena kwa sababu si mara ya kwanza nimekuja kwenye hii studio. Kuja hapa mara kadhaa na nimeona ikisaidia watu wengi, ikisponsor watu, ikirekodi watu na mambo mengine mengi ambayo yana support kazi ya Mungu kuendelea. Ningependa sana Apostle Geoffrey tu kukuambia ya kwamba vile mwenzangu ameweza kusema kuhusu viongozi, Kwa wakati huu tuombee viongozi wale wenye wako kwenye viti. Tuwaombee kabisa, wajaribu wawezavyo, uchumi uweze kuimarika kwenye nchi yetu, na hii mambo mengi yaweze kuisha. Na wale wengine wakati huo ukifika tutawaambia pia, ukipata viti tutawaombea. Kwa hivyo nakupongeza kazi unafanya kwenye studio hii ya kusaidia waimbaji wadogo wamekuwa wakubwa, viongozi wadogo wamepata nafasi kupitia hii studio, wamejulikana kote nchini. Kwa hivyo kazi unayofanya ni mzuri na nakupongeza zaidi uendelee. Na viongozi ambao wanasikia hii maneno wakusupport, wakuinue, ufike mahali unaweza inua vijana wengi waweze kupata uwezo wa kufanya kazi kama hizi ambazo kama kijana wetu ambaye anarekodi hapa anafanya kazi mzuri. Na najua hii ni product yako ambayo umetoa chini umeinua juu. Mungu akubariki sana.
Thank you so much. Actually, this is Apostle Geoffrey. I can say this again to you, my viewers, wherever you are. I'm not a politician, and sometimes I can tell you this. I pray for the leaders, but I can pray for the leaders in which way? I pray for you as you are going to be a good leader. The Bible says, whoever believes in me shall not perish. I pray for President William Samoei Ruto, wherever you are watching me from. It is a time that I give you this time that you become one in the narrative. You become one in the narrative. And this is the time that our President William Samoei Ruto, you have to make it. And for those people who are supposed to be, who want to be a president, who want to go to that chair, please, I urge you, we stop the tribalism. We stop tribalism. Tuache ukabila, tuache ukabila, tuuze sera zetu, tuuze sera, wananchi wakupe kura vizuri. Tuuze sera zetu, tuache fitina, tuache fitina, tuuze sera zetu. Uza sera zikupe kiti kizuri. Kwa hivyo naweza sema kwamba rais wa Kenya, mahali popote ulipo, hapa ni meza. Leo tulikuwa chai ya Spa Media Records kwa ajili ya anniversary. Leo nimekuwa na ndugu yangu ambaye ni Eric Nyamanyara ambaye amekuwa pamoja nami kutoka mwanzo mpaka wa leo. Amekuwa nami, amekuwa tukiwa kijijini tukiombea watu mpaka leo tuko ndani ya Spa Media Records. So naomba Mungu awabariki sana na abariki vijana wangu waliokuwa mahali hapa. Kwa hivyo naweza sema ndugu yangu anapozungusha kamera hivyo utawaona wote, na pia utaona ndani ya studio yetu ndio hii, tunarekodi nyimbo, tunatengeneza bana, tunatengeneza vitu vyote hapa ndani. Tunatengeneza bana, tunatengeneza vitu kila aina. Cards kama hizi zinatengenezwa hapa, kadi za harusi, eulogy tunaandika hapa, hizo vitu vyote. Birth certificates zinapatikana hapa ndani na tunafanya na Spa Media. Zaipa zetu ziko hapa zinafanya kazi vizuri kabisa. May God bless you. I pray for the government of Kenya. I pray for you. Is a time God has given me a burden to pray for the government of Kenya. Let us stop tribalism. Shalom.